Nyingine tena leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 ni siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu wana Simba. Yes, kuja kuwaonesha shule ya mpira wale watu ambao tumekuwa ni kiigizo chema kwao. Unajua sisi Simba tumekuwa wakubwa sana, tumekuwa matured enough, na kwenye ukanda huu wa CECAFA, zone ya CECAFA, sisi ndio walimu wa mpira. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa mpira wake Afrika Dr. Patrick Motsepe, lakini maneno ya rais wa soka la mpira wa dunia Gianni Infantino, unaelewa, ashazungumza Simba ndio baba wa mpira ukanda huu wa CECAFA.
Ndio. Gianni Infantino.
Na leo ni dabi namba 4 barani Afrika kwa ubora, mara baada ya dabi ya Zamalek dhidi ya Ahly, then inakuja dabi namba 2 Raja Casablanca na Wydad, dabi namba 3 inaitwa Soweto Derby, Kaizer pamoja na Orlando, alafu dabi namba 4 ni hii hapa ya Simba na Yanga, dabi kubwa sana.
Ahali. Na Wydad.
Lakini katika dabi hii mbobezi au bora ni Simba Sports Club ndio ambaye anakwenda kama privilege kwenye game kama leo, lakini Young African anakuwa underdog. Kwa sababu gani? Kwa matokeo ambayo ya mechi karibuni yamekuwepo. Ukiangalia mwalimu Robertinho toka tu hapa kakutana na Yanga mara tatu, kachukua kaondoka na alama positive. Msimu uliopita tumemfunga goli 2 Kibu Denis Mkandaji ambaye ndio leo atakuwa mgeni rasmi kwa mashindano haya.
Ndio.
Then Henock Inonga pale Baka goli bora sana kichwa kafunga. Then kule Tanga, jijini Tanga uwanja Mkwakwani, tumechukua ngao ya jamii mbele yao wakiwa na kikosi chao hiki. Kwa hiyo hawa sisi hawatusumbui, tumeshazoea kuwafunga wafunga. Unaelewa vizuri?
Ndio, Dokta, umeongea mambo mengi sana na anapata maswali mengi kwa ulioyasema.
Yes.
Nataka kwanza tuanze na kocha. Kocha wa Simba Robert Oliveira hajawahi kupoteza mchezo dhidi ya Yanga. Unadhani hiyo haimpi ugumu kuelekea mchezo wa leo, kwa sababu anajua hajawahi kupoteza, labda inaweza akaingia na ukakasi anapoenda kukutana na Yanga leo?
Experience matters, exposure matter. Ndio maana siku hizi ukienda kufanya kuomba kazi, job application, utaambiwa experience miaka miwili mitatu kwenye kazi. Maana yake ukiwa na experience ya kitu inakuwa it's easy kwa wewe kufanya jambo lako, unaelewa? Kwa hiyo mwalimu Robertinho ana experience na kumfunga Yanga mara nyingi, unaelewa vizuri? Kwa hiyo Robertinho ndio maana jana akawaambia, mimi Robertinho nimetoka Brazili, nimezaliwa Brazili, nchi inayojua mpira, nimecheza mashindano makubwa, nimecheza timu nyingi, nimefundisha timu nyingi kubwa, na hizi pressure za dabi ndiyo maisha yangu mimi Robertinho.
Ndio. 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 Ndio.
Kaambia wana Simba, njooni Jumapili leo mje mwenyewe na Simba yenu, nikimwazibu Utopolo au Utopwax hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hizo ni show zake. Ndio huyu ni mwalimu wa mbinu, objective football. Alikwambia anajua Yanga ni bora kwenye eneo la viungo.
Ndio.
Yeye kama mwalimu amekaa ametafuta mbadala, mtu sahihi, watu sahihi wa kwenda kuwatibu pale katikati. Aridi ya Ucho huyo pamoja na Mudathir Yahya wasiweze kutembea.
Ndio.
Leo hutowaona brother, hutowaona leo.
Bwana, kitendo cha Kibu Dennis kupewa mgeni wa heshima kwenye mchezo wa leo, hudhani kwamba inampa pressure kwa sababu anajua kwamba ni kama kila mtu ananiangalia, na ukijumlisha kwamba yeye ndo alikuwa hakimu kwenye mchezo uliopita, hudhani hiyo inaweza ikamuongezea pressure?
Hapana, wachezaji wa Simba huko walishavuka, ni matured enough. Wamecheza mashindano makubwa sana zaidi ya mbabe wa Africa National R, kuna uwanja International Cairo mara kadhaa. Pressure ya Simba haipo, wana zero pressure kuanzia management, kuanzia bench la ufundi, kuanzia wachezaji. Hata sisi mashabiki hatuna pressure kabisa na kucheza na Yanga kwa sababu ni mechi ya kawaida kama AF, unaelewa vizuri? Isipokuwa wao ni wapinzani wetu wakubwa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuwakande leo ili tuwe na gap kubwa, tupate point 21, tuongeze gap kubwa, tuongoze ligi, iwe nafasi ya sisi kuanzia hapa kupigania ubingwa NBC Premier League, ambako msimu huu tumepanga tuchukue FA Cup, tuchukue NBC Premier League na tuchukue ngao ya jamii ambayo tayari tumeshachukua, ipo kabatini inapigwa na vumbi. Unaelewa vizuri? Then kimataifa tufike mbali, kama sio finali ni kuchukua kombe lenyewe. Sisi hao. Kwa hiyo hawa Yanga sisi tunawaamudu kila kona. Huyo Max leo hutomuona kama anatembea. Yes, huyo Stefan Kiazizi leo hutomuona kwa sababu tayari mwalimu wa mbinu objective football tactical coach Robertinho ameshatafuta mtibabu wao namna gani ya kuweza kufanyaje kuhamasa hawa wachezaji. Yes, huo ndio mpira. Kwa leo tunakwenda hapo, tunajua mechi itakuwa ni ngumu kutokana na wao watajitahidi kupata matokeo ili wasipoteze mechi mara mbili mfululizo, lakini sisi pia tunataka tupate ushindi ili tuweze kuongeza gap baina yetu sisi na wao ili wasitufikie, tuwaambie bye bye, ubingwa sawini mwaka huu. Napita na Tunaelewa vizuri?
Dokta, nataka sasa tuongee kiufundi.
Yeah.
Unadhani mchezo wenu dhidi ya Yanga utakuwaje kiufundi? Mnadhani mtawawini wapi Yanga? Nataka tuongee kiufundi sasa.
Yanga African kiufundi wako bora sana kwenye eneo la katikati. Yanga wako kwenye eneo la katikati, eneo la kiungo. Yanga ukiweza kumdestroy Manake kumdestroy kwenye eneo la kiungo kuanzia kwa Khalid Aucho, Mudathiru Yahaya, ukawa destroy, wakawa hawawezi kufanya linkage ya timu, manake kuunganisha timu, tulia, kuunganisha timu, hawezi kufanya chochote. Young African hao. Kwa hiyo kama unaweza kuimasa kwenye eneo la kiungo, then kuna pesi ya kushoto ambako Keith Stefan anahudumu, then kuna pesi ya kulia ambako Max Nzengeli anahudumu. Hapo ukiweza kumudu tayari Yanga umemaliza yote na unawafunga kama watu wadogo.
Nataka tumuongelee Jenerali Moses Phiri. Michezo kadhaa ya mwisho ambayo alipata nafasi dakika chache kucheza ameonyesha kitu. Je, ungependa leo atumiwe na mwalimu? Nikiwa namaanisha kuanza.
Mwalimu atamtumia kipindi cha pili.
Kwa nini sio kipindi cha kwanza?
Ndio ambacho niambia kocha. Atamtumia kipindi cha pili kwa sababu huwezi kuingiza silaha zote unapokwenda vitani.
Lakini Dr. Mo, samahani, naomba nikukatishe. Anapoingia anaonyesha uhai mkubwa. Hudhani kwamba akianza uhai utakuwa ni mkubwa zaidi?
Hapana, mimi nimesomea shule ya kijeshi.
Ndio.
Nimesoma Kongo. Tumefundishwa jeshini kwamba unapokwenda vitani silaha zako zote bora utakiwa kuzitanguliza mbele. Utaanza silaha bora na za kawaida.
Ndio.
Unabakiza makombora nyuma. And once unapozidiwa kwenye uwanja wa vita, kunakuwa kuna silaha yako moja unayoitegemea inakwenda kupindua matokeo kwenye uwanja wa vita. That's ndicho ambacho anakifanya mwalimu Robertinho kwa Moses Phiri. Umeona pale uwanja wa Liti CCM mjini Singida. Tulikuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Singida Fountain Gate. Yes, dakika ya 75 mwalimu akaona hapa sisi kupata matokeo. Akamuinua Moses Phiri pamoja na Nari Fimbo ya Musa pamoja na Luis Jose Miquissone Konde Boy akawaingiza ndani.
Jenerali
Dakika 10 nyingi. Pasi imetoka kwa Luis Jose Miquissone, penetrative pasi imeenda kwa Phiri Fimbo ya Musa bila ajizi akascore bonge moja ya goli ambayo ilitupa ushindi. Then ukaona amekuja hapa kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya EF. Mechi ikawa equalization dakika 80. Mwalimu akamuinua Moses Phiri akamtia ndani na Luis Jose Miquissone. Kwa yule yule Konde Boy akachukua mpira, pesi ya katikati, penetrative pass kwenye eneo la central area ikamfikia Moses Phiri mguuni kwake akascore bonge moja ya goli. Kwa Moses Phiri ni dhahabu, ni silaha ya kutegemewa ndani ya kikosi cha Simba. Huwezi kuiweka hadharani.
Dokta, nikukumbushe kingine, kwenye mchezo wa Prison aliingia tachi yake ya kwanza ikawa penalti.
Aliingia tu akapata penalti. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwalimu Robertinho Vieira anamtumia pale mechi inapokuwa ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni mwalimu wa mbinu, unajua Moses Phiri ananifaa wapi. Kwa hiyo mwalimu anaangalia mpira unavyokwenda, okay, labda huu ni 1-1, uto wameshasawazisha. Moses Phiri dakika 75 wa inuka ingia. Tunapata kamba pili. Ndio mwalimu wa mbinu anatakiwa kuwa hivyo. Kwa hata Ulaya makocha wakubwa wanakuwa na wachezaji ambao wanapindua meza kwamba at any time mechi imekuwa ngumu, kuna mtu ikimuinua nje kutoka benchi la ufundi anaweza kaingia ndani akapindua matokeo.
Mwisho kabisa, wanangu wa mikeka unawaambiaje leo awekaje?
Leo waipe Simba. Simba inashinda leo goli 2-1.
Inashindaje?
Goli 2-1.
Au sio? Dokta, shukrani sana.
Kila la heri.